Sijui kesho imebeba nini, lakini namwamini sana alibeba hiyo kesho. Sijui kama kesho nitapata, lakini na imani na anayetoa. Tunapopata fursa ya kupata kile ambacho tumekipigania kwa muda mrefu, nadhani kuna fursa nzuri sana kwenda.
Lakini tatizo la viongozi wetu wengine hawataki kujifunza kwa wengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu waeleze wakuu wa mikoa wawe wanajifunza funza hata kwa Makonda.
Mimi ni zao la Chama cha Mapinduzi. Mimi Paul Christian Makonda Niwekwa, nakubali kukaripiwa, nakubali kuelekezwa na viongozi wangu wa chama akiwemo katibu mkuu.
Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Mzazi anapoongea na mwanaye ni kwa faida ya familia, na mzazi ni Chama cha Mapinduzi na faida ni ya Chama cha Mapinduzi.
Ujana pekee haukufanyi kuwa hazina kwa taifa au mtaji kwa chama. Ili uwe hazina ni lazima uwe na sifa mahususi. Uwe mzalendo na mapenzi kwa taifa, uwe mchapakazi na mwajibikaji, uwe mwadilifu, uwe na nidhamu, uwe na utii na maadili.
Ziara ya yule katibu wa itikadi wa Chama cha Mapinduzi, naona wananchi bado wanajisomba kwake kama mafuriko, na hivyo hivyo ukifuatilia nyumba za ibada wananchi wanajisomba vile vile huko. Kwa hiyo sasa hii, Mheshimiwa Rais,
Wana CCM, msidhani kwamba anachokifanya Makonda labda anatania au labda anafanya masiara au labda ni kazi hana. Yaani Makonda ndo anachomoka hivyo. Yaani sasa hivi wana CCM, viongozi wote wa CCM mmemwacha Makonda ndo anasikiliza kero za wananchi wote nchi nzima. Yaani sasa hivi kila mtu anatamani afikishe kilio chake kwa Makonda. Yaani utafikiri nchi nzima hamna viongozi, ni Makonda tu peke yake ndo anaongoza. Sasa nyie ngoja msubiri muone. Yaani hapo ndo Makonda anatoka hivyo. Hakuna hata siku moja mtakuja tena mtoe Makonda kwenye mudi ya wananchi. Kwa sababu sisi wananchi shida yetu ni kupata tu kiongozi anayetusikiliza. Sisi hatuangalie elimu, hatuangalie mtu ni nani, hatuangalie yukoje. Mtu ambaye yuko tayari kusikiliza wananchi na kutatua kero zao ndo tunayemtaka. Fanyaje? Au ametumia dawa, sijui ameenda Freemason, sijui ameenda wapi. Hakunaga kitu kama hicho, hakuna cha Freemason wala madawa wala nini. Ni upepo tu, mtu mwenyewe ameamua tu kushughulikia matatizo ya wananchi. Wananchi wameamua kumkubali, wanamchagua, wanamweka kwenye kiti. Yaani hapo ndo anajizolea umaarufu anatokapo. Sasa nyie kaeni huko, mmekaa kwenye viti tu maofisini, mnaning'inia tu kwenye viti, mnakaa mnazunguka, msikilize wananchi. Mtu mmoja tu nchi nzima ndo anayesikiliza wananchi. Alafu siku moja mnaponyimwa kura au mnaponyimwa kura mnaanza kusingizia, oh, sijui nini, sijui huyu kafanyaje, sijui kaponda. Anaponda nini? Makonda hampondi mtu na hamsemi mtu vibaya. Anachokifanya ni kusaidia wananchi, na wananchi wanachotaka ni msaada, wasaidike. Sasa kama mtu amepatikana anayesaidia wananchi, anayesikiliza wananchi na kutatua kero zao na kutatua shida zao, tunashindwa nini kumpa uongozi? Nyie ni uzembe wenu. Yaani wana viongozi tunao wengi mno, lakini mtu mmoja tu ndo anajitokeza, anakuwa anasikiliza wananchi, anakuwa anawasaidia. Haya, subiri mje muone, mtakubali hata kwenye uchaguzi. Mtaelewa tu.
Mama yuko kazini.